Anaitwa Mama Zamzam Mohamed ambaye ni mgombea wa kiti ya Women Rep 2022 inshallah. Amekuja kufungua leo hapa, inaitwa Level 2 Kinyozi, na hii ni mojawapo ya things ambayo itafanya vijana wapate kazi. This is part of empowerment program kwa vijana. So inshallah tunakaribisha mama yetu ambaye amefungua leo, ndo chief guest, atatuambia mengi inshallah. Karibu mama. Mama wa county 2022. Karibisheni.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza mi nashukuru Mwenyezi Mungu na pongezi Ahmed na your team. Hii ni kazi nzuri sana ambayo wamefanya hapa leo, kufungua kitu kama hichi wakati ambapo tunajua unemployment rate in Kenya is over 51% na the effects of corona pia imefanya pia imezidi kuwa juu zaidi. Kwa hiyo mimi niwapongeze kufungua kinyozi hichi na kuweza kutoa ajira kwa vijana, na vijana waweza wajua hii ni pesa itazunguka. Kijana akitoka hapa atabeba mfuko wa unga, ataenda nayo nyumbani, ama ataingia kwa kibanda atakula chakula, mama mboga anapata pia kidogo, na inazunguka hivyo pesa. Kwa hiyo mimi nikushukuru sana Ahmed na niwapongeze sana na timu yenu. Mimi kama Mama Zamzam, I'm making sure that I'm going to support you 100%. Ile kitu itatakikana kuongezewa baada ya hapa, mutanielezea kama mama yenu, nihakikishe nimekuja kuwapatia mkono hata zaidi kuwa support. Na mimi pia nipende kuwaomba kwa heshima na taadhima, nasimama na gavana wangu Suleiman Shahbal ambaye ndio gavana mtakiwa ndani ya Mombasa County, na naomba pia ile support ambayo mnanipa kama Mama Zamzam muweze kuniingiza na gavana wangu Suleiman Shahbal ili tuweze kuchapa kazi pamoja pamoja na ndugu yangu Ahmed ambaye anasimama MCA Tononoka. Ni raha si raha? Suleiman Hassan anasimama MCA Tononoka. Kwa hiyo tunaomba kura zenu kwa heshima na taadhima. Mimi kama Mama Zamzam I'll make sure that I support any project ambayo inaanzishwa na vijana. Niko tayari kushikana pamoja na nyinyi tuhakikishe kuwa tunapigana na unemployment, tunapigana na vijana kuingia katika insecurity. Hii kinyozi ijae watu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Watu waje wanyoe hapa na pesa zipatikane, watoto waweze kujiendeleza. Nitawekea dua katika kunut, katika ibada zangu nitawekea dua nihakikishe above, yani katika vinyozi vyote hii kinyozi iwe itakuwa number 1, na naenda kuitangaza officially katika pages zangu. Asanteni sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Nura Ahmed Abubakar. Ilikuwa naomba support zenu, mimi ni Somali community. Naomba wanawake pia wenzetu wasaidike, tusapotiane. Mnavyoona COVID ilivyoharibu mambo yote. Wanawake wenzetu wanateseka sana na watoto wetu. Mnavyosikia Mama Zamzam alivyosema, tunahitaji support zenu. Tunahitaji support zenu kubwa zaidi kama mlivyosikia. Kwa hivyo nawatakia kila kheri. Naomba support zenu kwa ukubwa, tusapotiane.
Mi yangu ningesema umeona vile vijana wako wengi. Ukiangalia Bondeni, tunaona Bondeni ward ama Bondeni ni business hub. So ukiangalia mwajiri ukiangalia hapo Mombasa ni Msomali. Mlipa ushuru ukiangalia Msomali. Na ukiangalia upande ya politics Msomali hakuna elected MCA ama elected MP kwa serikali. So we pia tunataka support yako ili wakati huu tupate MCA ama MP hapo Mvita. So tunashukuru na karibu sana.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Omar Hassan. Mimi ni mtu wa kutoka kaunti nyingine, lakini mashallah ndugu zetu, kaka zetu ambao kweli hali imekuwa ngumu ya corona toka ianzie mpaka dakika miaka miwili imepita, lakini mashallah wamejikaza, wamejikakamua mpaka wamefungua business ambayo ndio hii. Mimi ni mmoja wapo ambaye ni kinyozi ambaye nimetafuta ajira mahali ambapo nitapata lishe, lakini mashallah alhamdulillah kwa minajili ya ndugu zetu ambao ni Wasomali, alhamdulillah wamefungua base kama hii na wasapoti, nawaombea Mwenyezi Mungu inshallah bindi nilahi awajalie kila la kheri inshallah kwa minajili ya kufungua business kama hii. Na Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri, wazidi kufungua kwenda mbali zaidi inshallah. Alafu lengine, hakuna budi kushukuru Mwenyezi Mungu, na hali kama hizi ni vijana na hasa waheshimiwa wenzetu. Waheshimiwa kama wako karibu, basi waendelee kusapoti vijana kama hawa ambao wana ajira kama hizi, wana akili na fikra kama hizi za kufungua business kama hizi. At least sisi vijana wengine ambao tunazurura mitaani pia wengine waweze kupata ajira kama hizi. Sisi tunashukuru, sio kwamba ninaongea hivyo watu wakasema naongea sana, ni ile uchungu wa hali ya maisha mahali imefikia. Alhamdulillah kwa hali kama hizi, na tunawaambia viongozi wetu ambao hata sasa wanaanza na ambao sasa wanapigania, na waombeni wakae kitu kimoja, wazidi kupanua hasa coast yetu, ili wageni wakija wapate business kama hizi, isikae hii na iwe ndio hii ya mwisho. La, tunaomba zikae nyingi, na si kwa wengine, kwa sisi vijana na mkono kwa wakubwa wetu inshallah biidhnillah. Asante kwa hayo machache, Mungu.